Naam, tunaendelea kuongea na vijana mbalimbali ambao wako hapa kwenye Umoja wa Mataifa kuhudhuria mikutano mbalimbali. Leo tunaye Emmanuel Cosmas Msoka, uko hapa kwa ajili ya mkutano wa marekebisho ya elimu. Karibu sana katika idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa.
Asante sana, ninafarijika kukutana na wewe leo. Ni furaha pia kuona wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili huku Marekani, na ninahamasika kushiriki katika mikutano hii ambayo inalenga katika kubadilisha mfumo wa elimu kote duniani.
Naam, na tukija hapo sasa kwenye marekebisho ya mfumo wa elimu, kufanyika kwa mkutano huu wakati huu kwako wewe kama kijana tena Mtanzania unayetoka nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ambako changamoto za elimu ni nyingi, eh? Unasemaje?
Binafsi nadhani ushiriki wangu katika mkutano huu umekuwa na mchango mkubwa, kwani nimeweza kukutana na viongozi mbalimbali katika ngazi ya kimataifa wa mashirika haya ya kimataifa, ambao moja ya mchango ambao niliweza kuutoa ni ushirikishwaji wa vijana katika mambo yote ambayo yanaathiri mabadiliko ya kiuchumi kwa sasa na kwa baadaye. Katika hilo, lengo langu kubwa katika mapendekezo niliyotoa ni kuhakikisha kwamba vijana wanashiriki katika ngazi ya chini kabisa katika kuanzishwa wa sheria, kuanzishwa kwa mitaala ya elimu, washirikishwe vijana hata katika pia utekelezaji. Katika hilo lengo langu kubwa, tunaangalia kwamba ushirikishwaji wa vijana katika nchi nyingi au katika mazingira ambayo tumetokea ni kwamba vijana wanashirikishwa katika sherehe zile ambazo ni za kuhitimisha baada ya sera au sheria kutengenezwa. Ushirikishwaji ambao mimi nauangalia ni kuanzia kwenye mipango, kuanzia watu wanaanza kusema kwamba kuna kitu fulani tunataka tukibadilishe, kuanzia kule vile, baada unaanza kukusanya maoni tu, vijana washirikishwe katika utekelezaji wa ile mipango, tunatakiwa pia tuwashirikishe vijana, na mwishoni kabisa katika kusherehekea kwamba kitu fulani tumeweza kufanikiwa au lengo fulani tulilojiwekea tumeweza kufanikiwa, vijana pia washirikishwe. Ushirikishaji wangu ni kuanzia ngazi ya wazo mpaka kwenye kutengeneza sheria na sera na katika kusherehekea mafanikio ya zile sera ambazo zimetengenezwa katika nchi. Lakini mbali na hilo, ushirikishaji wa vijana, nadhani katika nchi kama ya Tanzania kuna vitu kama baraza la vijana. Nimejifunza kutoka kwa vijana ambao wametokea katika nchi nyingine hapo, wameweza kunielezea kwamba katika nchi zao kuna mabaraza ya vijana, mashirika kimataifa ambayo katika nchi zao yana baraza la vijana. Nchi kama nchi ina baraza la vijana. Tanzania ni muda sasa kurejesha ile baraza la vijana ambalo lilikuwepo na likapotea. Ni muda ambao tunahitaji kuwashirikisha vijana wakati dunia inawahitaji vijana. Kama nchi pia tunatakiwa tuonyeshe kabisa tunaelekea katika mwelekeo huo. Na katika hilo tunaamini na watu wengi na sio wanasiasa, viongozi tunaweza tukasema wamekuwa pia wakisema vijana ni taifa la kesho, lakini ushirikishaji huo uko wapi? Tufanye hivi vitu kwa vitendo. Na niweze kuzungumza leo, nimeweza kusema kwamba maneno yanaonekana ni bei nafuu sana, lakini vitendo ni bei ghali sana. Kwa hiyo ni muda sasa tuweze kuvifanyia kazi tunavyovizungumzia.